Tumekuja hapa, tuliomba tufanye mkutano hapa katika ukumbi wa hoteli ya Regency, lakini kwa bahati mbaya sana tumeambiwa kwamba mkutano huo management kwa shinikizo kutoka kwenye mamlaka za nchi hii wameambiwa wasituruhusu tufanye mkutano hapa. Na kabla mimi sijafika hapa pia tukiwa na wakili wetu Addison Mchau tulipigiwa simu pia kwamba tusifanye mkutano huu, tusitishe. Kwa sababu gani? Sasa kama wengine walizungumza jana, wakafanya maamuzi yao jana, wananizuiaje mimi raia wa Tanzania kuzungumza? Lakini ninachotaka kusema tu ni kwamba kusema ukweli inatusikitisha sana kwamba nchi yetu inaweza ikafika hapa baada ya miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Vyama vingi vya siasa ni uhuru, na nchi yetu ina katiba. Tangu wakati wa utawala wa Mwalimu Nyerere tuna katiba, na katiba yetu ya mwaka 1977 na kama iliyofanywa mabadiliko zaidi ya mara 10 inaelekeza umuhimu wa jamii kuweza kufanya majukumu yao bila kuvunja sheria. Sasa jana lililofanyika huko Dodoma, taarifa tulizozipata ni kwamba wameingilia uhuru wa mahakama. Na uhuru wa mahakama ulioingiliwa, kuna wengine wanasema labda ni technicalities za tarehe 8, 10 na wengine hapana. Uhuru wa mahakama ulioingiliwa, ndugu Angelina John Mtahiwa na ndugu Hemedi Msabaha Kanoni ni wadai, ni wapeleka maombi mahakamani kesi namba 150 ya mwaka 2022 ndio wanaodai. Wadaiwa ni ndugu Haji Ambari Hamisi na wenzake wako 9 jumla. Sasa wale wadaiwa ambao kesi iko mahakamani wanaenda kufanya maamuzi dhidi ya waliopeleka shauri mahakamani. Sasa waliopeleka shauri mahakamani, ile haki ya kusikilizwa mahakama ni kutoa haki. Sasa nani yuko juu ya sheria? Nani yuko juu ya mahakama? Lakini la kusikitisha zaidi, tunaambiwa kwamba mkutano huo umepata baraka za msajili wa vyama vya siasa, naye akiwa kama jaji. Na tarehe 13 ya mwezi huu tulifika kwake pande zote mbili, akasema kwa kuwa swala liko mahakamani asingependa kulizungumzia kabisa, analiachia uhuru wa mahakama. Lakini jana anakiri kwamba, juzi aliongea na ndugu Kom, jana aliongea na mimi kwamba aliwapa kibali ili waweze kuendelea na huo mkutano. Tukamuuliza kulikoni, anapata kigugumizi. Sasa hoja ya msingi hapa nini? Hoja ya msingi ni kwamba nawaomba Watanzania kwa ujumla, wapenda haki kwa ujumla, wapenda amani ya nchi kwa ujumla, wenye kuzingatia itikadi yetu ya utu kwa maslahi yake na mapana yake, tushirikishane sote kwa pamoja kulinda uhuru wa mahakama, kwa sababu mahakama ikidharauliwa ni taifa limedharauliwa. Mahakama ikidharauliwa, hata serikali inakosa heshima yake ndani na nje ya nchi. Achana na chama cha siasa, achana na James Mbatia. James Mbatia ni mtu, nitakufa, nitaondoka duniani, sio kwamba mimi ni mkamilifu, hapana. Lakini tukisharuhusu uhuru wa mahakama ukaingiliwa, taratibu za kesi iliyoko mahakamani zikaingiliwa, achana na mambo ya amri ya zuio, chukua ile hoja ya msingi ya wadai na wadaiwa wako mahakamani, alafu leo unaingilia proceedings za mahakama, unaingilia mambo yanayoendelea mahakamani, uhuru wa mahakama uko wapi? Sasa niwaombe TLS, Tanganyika Law Society, niombe Legal Human Rights Center, niombe TAWLA, niombe taasisi za dini na asasi zote za utetezi wa haki za binadamu. Hebu tulijadili hili jambo kwa mapana tu na serikali yenyewe pia, ili tuone namna gani ya kulinda uhuru. Kama anatokea mtu mmoja au kikundi cha watu raia wakaamua kuingilia uhuru wa mahakama, wakaingilia uhuru wa mahakama, je, kweli leo hii, hebu nijiulize swali, RPC anaweza akaagiza panya road wakatekeleza maagizo ya RPC? Panya road watatekeleza agizo la RPC kweli kama wenye dhamana hawatekelezi amri au uhuru wa mahakama? Kwa hivyo tusijiingize kwenye technicality hizi, labda kulikuwa na court injunction, kuna zuio. Hebu tujiulize tu, wapeleka maombi, haki ya kusikilizwa iko kwenye katiba, haki ya kusikilizwa iko kwenye katiba ya chama, haki ya kusikilizwa. Sasa mahakama iweze ikatoa haki, hata mahakamani unaingiliwa kwa kiasi hiki, na haki ya kusikilizwa hapa leo hii nimenyimwa haki ya kusikilizwa. Yaani hapa tumeomba, tumelipia, tuna mkataba, tunafika unaambiwa hapana. Na hili sikulishtukia kwa sababu tulivyokuja kwenye gari na wakili naambiwa tayari, angalia hizi simu nazopigiwa. Napigiwa simu naambiwa nilazimishe kwamba mkutano usiendelee kwa gharama yote ile, kwa usalama wangu na usalama wa taifa. Mimi napenda sana amani ya nchi hii, na nazungumzia mama Tanzania kwa upendo wa hali ya juu sana. Maslahi ya taifa letu kwanza kabla ya maslahi ya mtu mmoja mmoja, maslahi ya kikundi kimoja moja. Hebu tuache kiburi, tuondoe jeuri, tukubali mkosefu labda ni huyu, hamna mtu anayemnyoshia mwenzake kidole. Turudishe taifa letu kwa pamoja, turudi kwenye nguzo kuu tatu za wimbo wetu wa taifa ya hekima, Umoja na amani. Hata dua yetu ya kila siku inayosaliwa na bunge letu la Tanzania inasema, Ee Mwenyezi Mungu atujalie hekima na busara ya kufanya maamuzi sahihi kwa ustawi wa taifa la Tanzania. Mimi James Francis MBATIA nawahakikishia Watanzania sio sehemu ya mgogoro, na wala singependa taifa letu likaingia kwenye mgogoro wa aina yoyote. Tungependa tukalileta taifa pamoja. Naomba tutumie hekima na busara, haki tulizopewa ndani ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haki tulizopewa na sheria ya vyama vya siasa na haki nyinginezo. Hili jambo ni zaidi ya NCCR Mageuzi. Hili jambo la kwanza kuchokonoa umuhimili wa mahakama ni zaidi ya NCCR Mageuzi. Kwa hivyo tusitumie jazba, tutumie hekima na busara ili tulirudishe taifa kwa pamoja. Sisi tutapita, taifa litaendelea kuwepo. Mwenyezi Mungu awabariki, na nyinyi wenyewe mmeshuhudia wanahabari, mnanyimwa haki ya kuweza kupata taarifa sahihi tulizokuwa tumejiandaa kuzitoa kwa umma wa Watanzania. Na je, lililofanyika jana, kama jana, hebu fikiria waliofanya jana St. Gaspar wamelindwa na askari zaidi ya 50 na mtutu wa bunduki, wale wana haki ya kufanya vile, lakini mimi kuzungumza tu hapa unanyimwa haki hiyo. Je, kweli Tanzania tutafika? Nani asiyejua mchango wangu kwa taifa la Tanzania? Miaka 30 ndani ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, kosa langu ni nini? Nimemkosea nani? Yaani kutoa mawazo yangu, fikra zangu tofauti, nimemkosea nani? Hata kama wale wameshafanya maamuzi wananinyima hata haki ya kutokujibu. Kulikoni? Huu ndio mtihani mkubwa zaidi kuliko wote, kunyimwa haki ya msingi ya kuongea. Ndio tena tatizo linatokea kubwa sana, lakini niombe chonde chonde wa Tanzania, tusikubali mahakama zetu zichezewe. Tusikubali hatua ambayo tumeshafikia turudi nyuma. Haya tulikuwa tunategemea kwenye serikali iliyopita, lakini awamu hii hatukutegemea, na naruhusu awamu hii isikubali tukarudi kule tulikotoka. Tukirudi huko tunaumia sote. Haichagui huyu ni NCCR, huyu ni CCM, huyu ni Chadema, hapana. Hili ni swala la maslahi kwa mama Tanzania. Mwenyezi Mungu ambariki mama Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki sana nyote mliofika hapa leo kutusikiliza. Na yale mengine hatua gani tutakazochukua sisi, ndio swali lenu litatoka kwenu. Naona John anataka kuniuliza kwamba utachukua hatua gani? Hatua tutakazochukua sisi, tunashirikiana na wanasheria wetu na viongozi wetu wengine, tushauriane, tuwe na utulivu wa fikra kabisa, ili tuweze tukachukua maamuzi sahihi kwa maslahi mapana ya mama Tanzania. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana, tunawapenda sana.